Ni mchezo kati ya Kiduli FC dhidi ya Kitopeni kwenye uwanja huu wa CCM Mwanakalenge siku ya leo kwenye mashindano makubwa kabisa ya Kilonga Cup. Nayekuletea taarifa hizi mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media, na kwa wakati huu basi niungane na mchambuzi wangu ambaye kwa siku ya leo tunazungumza kuhusu mchezo huu wa siku ya leo. Huyu anaitwa Idi Mpingo. Habari ya wakati huu bwana Idi?
Habari nzuri sana, nzuri sana ndugu mtangazaji.
Leo ni mchezo kati ya Kiduli FC na Kitopeni ambaye Kiduli ndo anaanza. Kitopeni ameshacheza mchezo wa kwanza, ametoa draw. Wewe yapi ndio maoni yako kufuata kuelekea huu mchezo?
Kwanza kabisa nianze na timu mwenyeji ambayo ni Kiduli FC kutoka wilaya ya Kibaha, mkoa wetu wa Pwani. Kiduli ni timu ambayo iko pamoja kwa muda mrefu, sio timu ya kuungaunga, ni timu iko pamoja kwa muda mrefu na inashiriki ligi katika miaka yote, na ni timu ambayo inafanya vizuri, imeshakuwa mara kadhaa bingwa mkoa wetu wa Pwani. Na nafikiri kwa jinsi kilivyo Kiduli, maanake ni timu inacheza kitimu na sio mchezaji mmoja mmoja. Kwa Kiduli ni timu nzuri na ni timu ngumu.
Unaona labda kuna namna fani ya kufanya vizuri leo?
Inawezekana kwa sababu timu ikishakuwa inacheza kitimu inaweza kufanya vizuri zaidi kuliko timu ya mchezaji mmoja mmoja. Kitopeni wao ni timu nzuri, lakini mchezaji ni mmoja mmoja kwa sababu wao hawako pamoja. Ni wachezaji ma professional ambao wengi wanacheza wanachotokea NBC pamoja na Championship. Kwa hiyo wanakutana hapa, wakishakutana ndio wanaenda kucheza. Kwa hiyo Kitopeni ni timu bora kwa sababu ina wachezaji quality wa viwango vikubwa. Ndio ubora wa Kitopeni. Umeona, ambao wachezaji wanaweza kuamua mechi. Ndio tofauti kati ya Kitopeni na Kiduli. Lakini Kiduli wao ni timu inacheza kitimu kwa sababu wana muunganiko wa pamoja. Kwa hiyo mimi niseme tu leo tunaenda kuona mchezo mzuri sana baina ya Kitopeni FC na Kiduli, kwa sababu Kiduli ni timu ya pamoja na Kitopeni ni timu ya kukutana, lakini wachezaji ni mapro.
Kama unapewa nafasi ya kutupa karata yako kwenye timu hizi mbili, wapi ndio unaweka?
Kwa mechi ni ngumu kuitafsiri kwamba nani anapata matokeo, nani anaweza akapoteza.
Hapa nipo na walimu wa pande zote mbili, kwa maana ya Kiduli FC mwenyeji dhidi ya Kitopeni mgeni kwa mchezo huu wa leo. Nianze na Kiduli FC ambaye ndio mchezo wake wa kwanza leo na atakuwa na mechi moja baada ya mechi ya leo. Ticha Micho, habari ya wakati huu kwanza?
Salama salama kabisa.
Tunaenda kuona mchezo wako wa kwanza, umejipangaje?
Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika Bagamoyo salama. Nimefika eneo la tukio. Tunaandaa timu sasa hivi kwa ajili ya warm up, kwa ajili ya kwenda kuwakabili Kitopeni. Bahati nzuri tunawajua vizuri, maana mechi iliyopita tulikutana nao msimu ulioisha na tulipata bahati tukawafunga. Maandalizi ya mwaka jana hana tofauti sana maandalizi ya mwaka huu. Tunajua ligi ya Kilonga ni ngumu kidogo, ina kila aina ya wachezaji. Maana nimefika tumeona Kitopeni jinsi timu yao ilivyo, ni timu ambayo imejitosheleza. Na mimi sina wachezaji wenye majina, lakini nafanyaga kazi kutokana na wachezaji niliokuwa nao. Na naamini kwa vijana niliokuwa nao na timu niliokuwa nao na jinsi nilivyoandaa kama mwaka jana tu. Uwezekano wa kuwafunga nao mkubwa, kwa sababu mwisho wa siku ukikutana na watu design kama hiyo na wewe ukiwaona wachezaji majina, na mimi nachukua vijana wangu kutokana na aina ya mechi ambayo nacheza. Nikisema na mimi nichukue wachezaji ligi kuu, kwanza nitanyima fursa vijana wangu, lakini mwisho wa siku watanisumbua. Lakini kwa timu niliokuwa nayo na waweza kiukweli.
Nikutakie mchezo mwema.
Asante.
Huyu ni mwalimu Micho wa Kiduli FC na tambo zake kwamba atamnyoosha tena Kitopeni. Huyu hapa ni mwalimu wa Kitopeni FC. Bolingo, mambo vipi?
Poa kiongozi.
Safi kabisa.
Safi.
Msimu uliopita Kiduli alikupiga. Tutarajie kuona mchezo gani kwa siku ya leo?
Kwanza kabisa tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtajie mchezo mzuri. Alinifunga mechi ya kwanza kweli, sikatai, alinifunga 2-1, lakini nimejipanga na hatutakubali tena kuruhusu kufungwa. Tapata matokeo leo. Alifungi tena yule bro.
Nashukuru sana Bolingo, nikutakie mchezo mwema.
Kila la heri.
Poa poa. Ni walimu wa pande zote mbili wakizungumza vile ambavyo wanaelekea kwenye mchezo huu. Basi tukutane tena baadaye kuona matokeo yamekuwaje. Mimi ni Kelvin Mpinga, ndugu yako wa damu kabisa kutoka hapa Bagamoyo, na hii ni Little Town Media. Shukran.
Mchezo kati ya Kiduli FC kutoka Kibaha dhidi ya Kitopeni FC kutoka hapa hapa Bagamoyo umekamilika na matokeo ni pacha. Hakuna ambaye amemuini mwenzake. Kitopeni amemaliza michezo yake yote miwili, lakini Kiduli ana mchezo mmoja mkononi. Ngoja nizungumze na mwalimu wa Kitopeni ambaye tayari ameshamaliza mechi zake, ana pointi 2, 1-1. E bwana Bolingo, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Kiduli wamekukazia,
Wamenikazia.
una lipi la kuzungumza?
Tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama bila kuumia mchezaji yoyote, ila kwa mimi imeniumiza kama mwalimu
Wapi ulikuwa unakwama?
kwenye maamuzi, kwa sababu nafasi tumepata nyingi, wachezaji wangu wamepata nafasi kibao, ila tumeshindwa kuziamua zile nafasi, na ndio maana mechi imetoka pacha. Ila kwa mimi kama mimi mechi nimeona kama nimefungwa. Ndio kwangu nimefungwa kwa Kiduli.
Bwana, pole sana na hongera pia kwa matokeo.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana. Huyo ni mwalimu wa Kitopeni anaitwa Bolingo. Nipo naye huyu hapa ni mwalimu Shija Micho kutoka Kibaha, ni mwalimu wa Kiduli FC. Mwalimu, ulisema Kitopeni ni mwembe wako wa uani, lakini wamekukazia. Unatuambiaje?
Awali yote kwanza namshukuru Mungu, mechi imesha salama, tumemaliza salama, hakuna mchezaji wangu wote aliyopata majeraha, si kwangu, si kwa wapinzani wetu. Hilo jambo la kumshukuru Mungu. Sababu mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa kukutana sana. Ukimaliza mechi salama unashukuru Mungu. Lakini kweli nilikuwa nakwambia mechi na timu kama hizi ambazo nyingi inakuwa na wachezaji mastaa ni rahisi sana kuwafunga. Ila mwisho wa siku mwenyewe umeona tumepush kadri ya uwezo wetu. Nafikiri tulikosa umakini kwenye finishing attack, lakini mechi kwa tunaimaliza hii. Na nimeona makosa kidogo kwenye timu yangu. Bahati nzuri Mungu jalie, sasa tuna mchezo mwingine, tutaenda kujipanga ili mwisho wa siku mechi ijayo tu win. Mimi naamini mechi ijayo tunaweza kupata matokeo na tukaingia. Mwaka jana tulipoteza kama hivi. Sasa mechi ya kwanza tukashinda, ya pili tukafungwa, tukatoka kwenye mashindano. Mwaka huu tumedhamiria kufika mbali. Wakati tumedhamiria kufika mbali, tunataka tukajiandae vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa mwisho.
Idi, ni kama ulitabiri hivi matokeo, ilikuwaje?
Kama nilivyotangulia kusema, mchezo huu wa leo utakuwa mgumu sana kutokana na kwanza ni mchezo wa mwisho kwa Kitopeni, lakini mchezo wa kwanza kwa Kiduli. Kwa hiyo Kiduli anaenda kucheza mechi ambayo anajua kabisa hii mechi mimi nikifungwa kwangu inakuwa ngumu zaidi. Na Kitopeni anasema mimi mechi nikifungwa nakuwa nimepoteza na siwezi kuwa na nafasi. Kwa hiyo Kitopeni alikuwa anataka kutumia hii nafasi kwenda kwenye hatua ya 16 bora, halikadhalika Kiduli alikuwa anataka kuanza mwanzo mzuri. Kwa hiyo na Kiduli kama nilivyosema ni timu inacheza kitimu, na kweli wameonyesha kitimu, yani kwamba wao ni timu. Na Kitopeni ni mchezaji mmoja mmoja kutokana na level yao ya kiuchezaji. Lakini wamekutana na timu ambayo nzuri kwa sababu wana mazoezi ya pamoja. Kwa mpira tumeenjoy, umekuwa mzuri, hatimaye unaona game imekuwa ngumu. Si Kitopeni wala si Kiduli.
Mbungi imepigwa.
Mbungi imepigwa afu yai yai. Kwa Kiduli bado ana timu ya kuweza kupambana na mtu yeyote. Kwa hiyo wawe makini sana. Mimi naona kabisa Kiduli wanaweza kupata nafasi sababu tayari wana pointi moja na wao. Na kwenye mchezo wetu, kwenye mashindano yetu haya ya Kilonga Cup, kwa maana kwamba kuna nafasi zile za best loser. Kwa hiyo kwa matokeo kupata pointi moja, wanawezekana pia, na inawezekana kundi likagumu ikatoka pia yai kwa yai mechi ya mwisho. Kwa hiyo timu zote zikawa zina pointi mbili mbili na bila magoli magoli. Kwa hiyo sasa hapo itategemea na makundi mengine.
Idi, nakushukuru sana kwa uchambuzi huo wa mchezo huu wa leo. Basi mimi nikutakie majukumu mema bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante sana.
Shukrani sana. Huyo ni Idi Mpingo ambaye kwa michezo huu yeye ndio ametuchambulia mechi hizi. Shukrani sana. Mimi naitwa Kelvin Mpinga, tukutane wakati ujao. Basi hii ni Little Town Media.